Mungu ni mojawapo ya chakula cha kuimarisha nini? Agano. Sasa chakula kikuu ni kutii. Amen.
Amen.
Anaposema nimekuamuru wewe, maana yake atii kuondoka. Hii sio ombi wapendwa. Tumesema ni order. Atii aende. Akitii, anapotii maana yake anaimarisha agano lake na Mungu. Mtoto yeyote anayekutii unajisikia amani. Wakati Majifuta ananieleza, namshukuru Mungu, namshukuru na Baba kwa kunizuia na mimi sikwenda. Unafikiri najisikia nini?
La.
Sasa Mungu je? Na hivi anapenda sifa. Si amesema mwenyewe jamani. Ni Mungu mwenye wivu, hapendi mwingine asifiwe. Maana yake anapenda sifa. Na amesema katikati ya sifa ndio anaketi, si ndio? Kwa ni mpenda sifa. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema una kielele ile cha sifa, angalia sifa ni nzuri, zikiwa ni nzuri mwambie tiki. Sawa?
Amen.
Kwa Mungu anapoona unatii, anafurahi. Amen.
Amen.
Anajisikia amani. Akisikia amani, maana kuna vitu ambavyo kuviomba atakuongezea. Vitu vya ziada atakupa kwa kuwa umekuwa mtii. Agano lako naye linaimarika. Wenzetu walipoimarisha agano, haleluya.
Amen.
Petro alikuwa na kielele, kielele sana, sifa sana. Yesu alipoona sifa zake na kielele ni cha faida, kuna kitu alimwongezea. Wagonjwa wakiwa wamekaa, anapita kwenye jua, kile kimvuli kinapowagusa wanapokea uponyaji. Huoni kama ni vitu vya ziada hivi?
Amen.
Hayupo mwingine anaweza fanya hivyo tena. Hii ni ya kwake. Anapita kimvuli kinapowagusa, kwa watu walikuwa wanajipanga, wanaangalia jua liko wapi, pototo tatokea wapi. Anapopita watu wanafunguliwa, anapopita watu wanapokea uponyaji, anapopita watu wanapokea kila anachokihitaji wanapokea. Kwa sababu gani? Mungu amempa vitu vya ziada. Anapotembea namna hii, vile mapepo yanakimbia, watu wanafunguliwa. Hakuna haja ya kuombaomba, kutikisa mikono, hapana. Amepewa vitu vya ziada. Kwa nini? Ametunza agano lake na nani?
Na Mungu.
Yesu alimwambia ukinirudia watie moyo wenzako, na alifanya hivyo katii. Mungu akampa vya ziada. Paulo akaja, wewe unadili na jua, mimi nadili na leso na makoti. Haleluya!
Amen.
Ile hasira ambayo ilikuwa kule akaihamishia kwa Mungu, akawa mtiifu kuliko mitume wote waliomtangulia. Mungu akasema, mwanangu usijali, hata jasho lako litaponya watu. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya, watu wamekaa hapa mpaka Kahama, anawapa leso, wanaanza kutirushiana, kila anayerusha kila mmoja anafunguliwa leso tu. Mungu anakuheshimisha endapo ukitii, na anasema atakayemheshimu Mungu, Mungu atamheshimu naye. Soma mstari wa 18.
Mstari wa 18 unasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma.
Sikiliza anachokifanya sasa Mungu. Ukishatii. Hebu soma kwanza na ile Mathayo kabla hujaendelea. Mwenye Mathayo asome 28.
Mathayo panasema 28 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Alafu kule alisemaje? Nimekuamuru kabla hujazaliwa nimekuchagua kuwa nabii wa nini?
wa mataifa.
Wa mataifa. Hapa anasemaje? Enendeni
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mkifanyeje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pengine anasema kwamba mkiwafundisha yale yote niliyowaambia, niliyowafundisha nyinyi.
Ndiyo.
Kwa hapo juu, si ndio?
Kwa chini.
Kwa chini yake, si ndio?
Amen.
Mkiwafundisha kuyashika yote niliyo na kule, na hapo mstari wa 17 Yeremia anasemaje?
Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Haya basi.
Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ndugu yako.
Na huko amesema huko kwa Mathayo, sio naelewa ninachokimaanisha hapa.
Amen.
Huku ni agano la kale.
Kwa wakati Yesu anaongea naondoka, anaongea kwenye Mathayo hapa hiyo 24:19, anaposema mkafanya wanafunzi kwa mataifa, alikuwa ni agano lililo bora ambalo halitakuja lingine, agano jipya, kuthibitisha yaliyonenwa kipindi cha nabii Yeremia, kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyemwambia Yeremia maneno hayo. Anarudia tena kutuambia sisi mahali hapa kwamba tuenende tukawafundishe watu habari za Kristo.
Amen.
Haleluya. Anachokitaka Mungu ni kutii. Kutii inabeba sifa zote na vyakula vyote vya kuimarisha agano lako na Mungu na mamlaka zake. Ndio maana ukishaliimarisha, maana yake kile kitu ambacho Mungu anakupa cha ziada ni mamlaka isiyokuwa kawaida. Mwambie jirani yako, ukimtii Mungu atakupa mamlaka isiyokuwa kawaida.
Ukimtii Mungu atakupa mamlaka isiyokuwa ya kawaida.
Mwambie tena.
Ukimtii Mungu atakupa mamlaka isiyokuwa ya
Yaani ukisema vitu vinatokea mpaka utajiogopa mwenyewe. Kwa nini? Maana umemtii Mungu na amewekeza vitu ambavyo si vya kawaida. Haleluya.
Amen.
Kwenye Isaya anasema ukikubali na kutii utakula mema, ukikubali na.
Na kutii.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akakubali asitii. Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo huyu aweza akapokea mema ya nini? Ndio maana washangaa mtu akwambia mimi mbona ninasali kila siku sijai kuona hayo. Ni kwa sababu anasali kama desturi. Asali kwa kumtafuta Mungu. Anaenda kutimiza wajibu. Wengine anasema nije nizikwe vizuri, au nikipata shida nipate watu kuja kuniona. Naweza kushangaa hata kanisani Mungu akazuia wasije kukuona kanisani hao hao. Hapo sasa ndio utabaki unashangaa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa ukishaimarika hapa, anachokifanya Mungu anajua kabisa kwenye kuimarisha ile agano, maana chakula cha kuimarisha agano ni vita. Amen.
Amen.
Kwa kuwa anajua ni vita, anachokifanya anakuwekea ulinzi wa ajabu. Hebu soma huo mstari unaofuata 18. Sikiliza anachokisema Mungu hapa, hebu soma.
Maana tazama,
Anasema maana tazama, ukisha kutii sasa,
nimekufanya leo kuwa mji wenye boma.
nimekufanya leo, na leo nataka mtafanyike hivyo.
Amen.
Nimekufanya leo kuwa mji wenye boma.
Na nguzo ya chuma
Wewe unageuka kuwa nguzo ya chuma. Ni mji wenye boma, maana yake umezungushiwa ulinzi, alafu bado unakuwa nguzo ya nini? Ya chuma, Na kuta za shaba,
na kuta za shaba juu ya nchi yote.
Juu ya nini?
Ya nchi yote.
Wapendwa, juu ya nini?
Ya nchi yote.
Wapendwa, juu ya nini? Sijui kama unaelewa. Mungu anasema ukishakutii, umekula kile chakula, manake anakufanya kuwa mji wa boma. Mji, unaelewa maana mji wenye boma? Jamani, maboma yanayotajwa kwenye Biblia sio kama kwamba umejengwa hujaezeka. Ni zile fensi zenye imara, zilizo nini? Imara, alafu ndani yake unakuwa ni mji, sio nyumba. Manake kuna watu watapokea vitu kwako, kuna watu watakuja kwako kupata msaada, uwe wa kiroho uwe wa kimwili, watapata, maana ni mji, sio mtu tena, ni mji. Alafu tena na kuongezea kuwa chuma, nguzo ya nini? Ya chuma. Akija usiku kuroga, wakati amesahau, nafikiri ni nguzo tu, anajigonga chuma inampiga, hawezi kurudi tena, ataondoka kiuno kimevunjwa huyo mchawi. Hatakuja tena kwako kugusa biashara yako, hatagusa maisha yako, maana wewe ni nguzo ya chuma. Lakini bado anasema nitakuwa kama nini?
Kuta za shaba.
Kuta za nini jamani? Za shaba. Shaba tunaijua. Kuta zako za shaba, afu uko katikati niulize, una boma, nguzo ya chuma, kuta za shaba, huyu atakupata lini? Atakupata lini? Wewe ukiona kuna kitu kimekuchoma unasema oh haleluya, hujanichoma mimi, mimi ni mzima natembea. Kichwa kinagonga sema kwa jina la Yesu mzima natembea. Biashara imegoma sema hapana, sio ya kwangu inayogoma. Hii sio ya kwangu, hapana. Mungu najua hapa umeenda vice versa. Ninachokijua dakika 5 zijazo biashara yangu na kazi yangu inafunguliwa. Haleluya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi mnakozunguka kule mnakosa kula?
Hapana, tunapata.
Sasa kama Hamisi anaweza akatembea siku 3 akatembea wilaya zaidi ya 3 kwa basikeli. Wewe unafikiri amepata basikeli, kumbe Yesu amekaa hapo pale Asikii kuchoka. Haleluya.
Amen.
Unajua kubarikiwa wapendwa sio kuwa na gari. Kuwa na gari pia sio utajiri. Kuwa na pesa sio utajiri. Si unanielewa vizuri? Kuna kuwa na pesa alafu kuna kuwa na mali. Mali ndio utajiri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na chanzo cha kupata mali, huo ndio mafanikio. Na mafanikio yanakuja ukitii. Mungu anapokuamuru tii. Afu unakuwa boma, nguzo ya chuma, ukuta wa shaba. Sijui najisikia kama mimi ninavyojisikia wapendwa. Mzee, pale kwako hebu pazungushie kuanzia sasa pale ukuta wa shaba pale ofisini kwako, nyumbani na wengine huko Maria. Yewe kile lulu wa mayo na watata. Yaani zungu hebu wana wanazungusha ukuta wa shaba. Eti mama mchungaji si sahihi? Mama mchungaji, nishakwambia ni mama mchungaji. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zungusha ukuta.